Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa.
Ni ziwa.
Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Umasikini, ufukara. Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Nyota ya ibada iliyokaliwa na miungu. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Hebu sema nyota ya ibada iliyokaliwa na miungu. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Watu wengi sana wamenyang'anywa nyota ya kiibada.
Yes.
Wao wenyewe hawaioni njia,
Amen.
Mungu hawaoni,
Amen.
na wala mabalozi wa Yesu duniani hawawezi kuwaona
Amen. Amina.
na kuwahurumia na kuwasaidia, kwa sababu watu hawa wamepoteza nyota ya kiibada.
Yes. Amen. Amen. Amina.
Sema amina ya radi na ubarikiwe.
Amen.
Kitabu kile cha Petro wa pili sura ile ya kwanza na mstari wa 19, naomba tusome.
Kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza na mstari wa 19, ninasoma kwa jina la Yesu. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza,
Kama taa inayong'aa katikati ya giza. Endelea.
mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Mnafanya vyema. Nyota ya asubuhi ipate kuzuka mioyoni mwenu.
Yes.
Nyota ya ibada ni nyota inayokaa ndani ya moyo wa mwanadamu.
Amen. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Nyota hii inamulikia Mungu kuyaona mahitaji ya mtu alionayo ndani ya moyo wake na kuanza kuyatatua.
Yes. Amen. Amina.
Watu wengi wamejikuta wanaenda ibadani katika maeneo mbalimbali.
Amen.
Mungu anapatikana lakini hawaoni.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amen.
Hawaoni.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Na wanajiuliza kumbe wana zuio la kiibada.
Amen.
Walinyang'anywa nyota ya ibada ambayo iko ndani ya nini?
Amina.
Ya moyo.
Amen.
Nyota ya ibada ikiwa ndani ya moyo wako, we mwenyewe unapata misukumo ya kuona fursa inayopatikana madhabahuni au ambao Mungu ameitangaza.
Yes. Amen.
Sio mpaka ushawishiwe.
Hapana.
Unaweza ukafika ibadani ukaanza kupata msukumo wa kufanya jambo ambalo litakusababishia baraka bila kuelekezwa na mtu yoyote.
Eh. Amen.
Hii inaitwa nyota ya nini?
Amina.
Ya ibada.
Amina.
Sasa watu wengi miungu imewakalia, imekalia ile nyota ya kiibada kiasi kwamba Mungu hawezi kuwaona.
Yes. Amen. Amina.
Hata watatembea kwa watumishi kadha wa kadha, wataona watu wengine wanahudumiwa, wanapata favor katika ibada, lakini wao wanatoka bila kitu chochote.
Amen. Ehe. Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina ya radi.
Amen.
Kitu gani kimetokea? Wamenyang'anywa nyota ya nini? Ya ibada. Iko wapi? Moyoni, inakaa ndani ya moyo wako, ndio inayomlikia Mungu kuyaona mahitaji yako.
A. Yes. Amen.
Hawa niitikie hawa watu. Ruka juu, sema miungu yote ya ukoo, miungu yote ya familia iliyoshikilia nyota yangu ya ibada, sema leo lazima irudi.
Miungu yote ya ukoo, miungu yote ya familia iliyoshikilia nyota yangu ya ibada, leo lazima irudi.
Ruka juu, sema njoo. Leo Yesu atakuona kupitia ibada.
Amina.
Nyota yako ikiachiliwa na miungu, lazima uonekane.
Leo lazima,
Unataka kuonekana leo au hutaki?
nataka leo leo
Uonekane au ubaki hivyo hivyo?
nionekane.
Isaya 1:15, soma pale.
Kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 15, nitasoma kwa jina la Yesu. Nanyi mkunjuapo mikono yenu,
Mnapokunjua mikono yenu,
nitaficha macho yangu nisiwaone.
mimi Bwana nitayaficha macho yangu nisiwaone. Endelea.
Naam, mwombapo maombi mengi,
Naam. Muombapo maombi mengi siwezi kuyasikia, kwa sababu mikono yenu ina zuio la damu.
sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Amen.
Miungu hii ina mikataba na maagano ya damu
Amen.
ambayo wakati wanapokuibia nyota ile, wakisha kusoma wakakujua ya kwamba wewe una nyota ya Mungu ndani yako ya kiibada, ya kwamba wewe umeandaliwa na Mungu kwa ajili ya saa ya mwisho ya familia yenu, ukoo wenu na kizazi chenu.
Yes. Amen. Amen. Amina.
Wanakuja kuiba ile nyota. Sema amina ya radi.
Amina.
Wanaiba ile nyota.
Yes.
Wakishaiba, we mwenyewe tu unakuwa mzito kwenye mambo ya ibada.
Amen. Mzito.
We mwenyewe unakuwa tu hauna misukumo ya kwenda kwenye ibada.
Amen.
We mwenyewe tu unaona ya kwamba Mungu hakujui, Mungu yuko mbali sana na wanadamu.
Amen.
Kumbe sivyo.
Ndio.
Nyota yako ndio itakayokung'arizia, kukuonesha ya kwamba Mungu yuko karibu na wewe kuliko hata pumzi yako.
Ndio. Amen. Amen.
Ukiwa na nyota ya ibada, utagundua ya kwamba mahusiano yako na Mungu yakoje.
Yes. Amen.
Nyota ya ibada ndio inayotengeneza maisha ya utakatifu, kwa sababu muda wote unataka kumfanyia Mungu ibada ndani ya moyo wako, na unapokosea utapata ishara ya kwamba hapa nimeshakosea, hapa nimeshatenda dhambi, kwa sababu ile nyota inazima, inaacha kukuangazia mambo ya rohoni.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Yes. Tayari. Ndio. Amen.
Ruka juu, sema leo itawaka tena
Leo itawaka tena ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
kwa damu ya nani? Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Wewe uko tayari nyota hiyo iwake tena?
Nipo tayari iwake tena.
Nyota hii kwa watu wengi kuikosa, wamejikuta maombi yao hayajibiwi.
Yes. Amen.
Bwana anasema muombapo maombi mengi sintasikia, nitakuwa kipofu, nitakuwa kiziwi.
Amen. Yes. Yes.
Mkunjuapo mikono yenu kwa sadaka na kwa maombi, nitaficha uso wangu, macho yangu nisione.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amina.
Kwa nini? Huna nyota inayomvuta Mungu kukuangalia.
Amina. Amen. Yes. Yes.
Zaburi 139 na mstari wa 16 tusome.
Kitabu cha Zaburi ya 139 na mstari wake wa 16.
Hey, ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Hey.
Macho yako yaliniona kabla
Macho yako Mwenyezi Mungu yaliniona kabla sijakamilika.
chuoni mwako ziliandikwa zote pia,
Chuoni mwako ziliandikwa zote pia
siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
zile siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Bado. Yes.
Sema amina nzuri.
Amen.
Macho yako yaliniona.
Ndiyo Bwana.
Macho ya Mungu hayawezi kukuona kama hauna nyota ya ibada.
Amen. Amen.
Nyota ya ibada ndio iliyowavuta mamajusi, wakaona mtu mwenye nyota ya kiibada atakaye kusanya maelfu mamilioni ya watu kumwabudu Mungu.
Ndio. Ndio. Yes.
atakayewavuta watu kumwabudu Mungu.
Amen. Yes.
Nyota ya ibada.
Ndio.
Uko tayari kung'arizie leo?
Nipo tayari leo.
Ukipoteza nyota hiyo, mahusiano yako na Mungu yamepotea.
Kabisa kabisa kabisa.
Ukipoteza nyota hiyo, Mungu hawezi kukusikia.
Ya kiibada. Amen.
Anasema hata ukiomba maombi mengi mimi siwezi kuyasikia.
Amina.
Wala ukikunjua mikono macho yangu hayawezi kuona.
Yes.
Macho ya Mungu yanaona mahali palipo na taa.
Amen.
Mtu mmoja aitaye Balaamu alisema namuona, lakini si sasa, namtazama, lakini si karibu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Nyota itatoka katika Yakobo.
Amina. Yes.
Kuna nyota itatokea katika Yakobo.
Ipo.
Ninaagiza hiyo nyota itokee kwenye maisha yako leo.
Jo, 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 jo.
Nyota hii inang'aa wapi? Mioyoni.
Amen.
Moyo ndio madhabahu ya kwanza ya Mungu mwenye enzi.
Yes. Amen.
Na maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana.
Yes. Hey. Mwanadamu mwenyewe. Yes. Amina.
Mungu anamwambia Musa, nitakasie wazaliwa wote wa kwanza.
Amen.
Nini maana ya kutakaswa? Niandalie.
Amina.
Watu walioandaliwa na Mungu ndio wanaotembea na Mungu.
Yes.
Na mimi ninapokuhubiria hapa na kuandaa, mimi sio Mungu wako.
Amina. Ndio. Yes. Hapana.
Yesu ndiye Mungu wako.
Yesu.
Ninakuandalia bikira safi, mtu aliyetakasika, mtu aliyeacha uhuni, mtu aliyeacha zinaa, mtu mwenye bikira ya moyoni, mtu mwenye moyo uliopondeka, atetemekaye anapoyasikia maneno ya Mungu.
Amen. Ndio. Zote. Ndio. Amen. Ndio. Hallelujah.
Sema amina nzuri, Yesu akuone. Daudi ni miongoni mwa watu waliokuwa na taa ya moyoni.
Amen.
Wakati Sauli amepakwa mafuta ili awe mfalme katika taifa la Israeli, baadaye Mungu akampa maelekezo ya kupambana na adui wa njiani wanayeitwa Amaleki.
Yes. Hey. Amen. Yes. Amen.
Akashindwa kuwaangamiza.
Amen.
Akamkamata mfalme Agagi na watendakazi wake wote, akaondoka nao akawafanye kuwa watumwa.
Ndio. Yes. Amen.
Akachukua na vitu vingine kwa nia, asema nikamfanyie Mungu ibada.
Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.
Mungu akaahirisha, akasema najuta kumtawaza Sauli kuwa mfalme katikati ya watu wangu wa Israeli.
Yes. Amen. Yes.
Sasa Samueli, ijaze pembe yako mafuta, uende mpaka kwenye nyumba ya Yese, kwa maana nimejipatia mfalme kule ambaye
Amen. Ndio. Ehe. Ndio. Yes.
atakayeweza kusikia sauti yangu na kuyafanya yaliyoko ndani ya moyo wangu, yanayonifurahisha, yatakayonipendeza.
Amen. Amina. Yes.
Sema amina ya radi.
Amen.
Samueli akachukua mafuta, akajaza pembe, akaenda kwenye nyumba ya Yese.
Ndio. Yes.
Yese aliposikia nabii mkuu anafika kwenye nyumba yake, akaita watoto wake wote, kawapeleka saluni, wakanyoa vizuri, kawashoneshea majoo, kashona suti nzuri, akidhania ya kwamba kati ya wale watoto saba ndio Mungu aliyechagua mfalme pale.
Ndio. Yes. Nzuri. Ndio. Yes.
Akaenda nyumbani.
Amen.
Alipoanza ibada, anasogeza pembe, pembe inakataa.
Ndio. Ndio.
Anasogeza pembe, pembe inakataa.
Yes.
Anasogeza pembe, pembe inakataa.
Ndio.
Anachagua wale watu smart, waliosoma, wenye elimu maridadi, watu wenye PhD, watu wenye degree, watu wenye masters.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Amechagua kawapanga pale, pembe ikagoma kwao wote.
Wote. Ndio.
Daudi, Samueli akamuuliza Mungu, kulikoni, mbona nitaonekana nimedanganya?
Ndio.
Mbona pembe imekataa?
Yes.
Mungu akamwambia, macho yangu haiangalii kama wanadamu wanavyoangalia.
Ndio. Hapana.
Wanadamu wanaangalia kwa nje, lakini mimi naangalia moyo.
Moyo.
Natazama moyo, natazama moyo, natazama moyo.
Moyo. Moyo.
Nina nyota inakaa kwenye moyo.
Moyo. Ndio.
Moyo wa ibada ndio unaonivuta.
Ndio. Amina.
Moyo wa ibada ndio unaonileta.
Moyo.
Moyo wa ibada ndio unaonifurahisha.
Moyo. Moyo.
Nina kijana mmoja ambaye yuko porini, kasaulika, ni mchunga ng'ombe, lakini kule ana kinubi ananifanyia ibada. Akiabudu ninaburudika, akipiga pambio ninaburudika. Amutaketi mpaka aitwe. Pokea moyo wa ibada leo. Pokea nyota ya kiibada leo.
Pokea.
Chochote utakachosemea moyoni yeye akione.
Amina.
Utakitafakari sirini yeye atakisikia.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Ngome ya Yesu Kristo chini ya mbeba maono kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ezekieli anasema kuna bonde aliliona limejaa mifupa nini? Mikavu.
Mafundisho.
Lakini sintaacha kusema ambacho ni ukweli kutoka kwa Yesu.
Amina Amen.
Miujiza.
Mimi nilikuwa na uvimbe tumboni miaka 5.
Baada ya kadi ya partnership uvimbe umetoweka.
Hakuna kabisa.
Umepotea kabisa.
Kabisa.
Uponyaji.
Baada ya kwenda hospitali mara ya mwisho wakaniambia ini limepona, bandama limepona.
Unabii.
Mkono huu nimekupa.
Yes.
Ndio inaofungua sasa hivi njia zako.
Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Tembo.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Agnes Epafra Moshi.
Una shuhuda ngapi?
Na ushuhuda mmoja. Mimi nilikuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kutibiwa. Nilikuwa na moyo mpana, kifua kipana, alafu nilikuwa na goita ambayo ilikuwa na uvimbe ndani. Wakasema ule uvimbe utakuwa na kensa.
Kwamba ulikuwa moyo wako ulikuwa ni mpana.
Moyo ulikuwa mpana.
Na kifua kwamba nacho kimetanuka.
Kilikuwa kimetanuka.
Alafu kaambiwa kwamba kuna goita.
Nilikuwa na goita.
Ambao huo uvimbe ulikuwa unapeleka kwa kansa ya koo.
Ndio. Basi mwezi ule wa tatu wakanipeleka kwenye vipimo vya goita.
Ndio.
Wakatoa sample. Wakapeleka Ocean Road.
Sawa.
Basi wakarudisha vipimo mwezi ule wa 4. Kwamba hakuna tatizo lolote.
Kwamba sasa baada ya matatizo ndio kaamua kuja hapa kwenye maombi.
Ndio nikaamua kuja hapa kwenye maombi.
Sasa baada ya maombi,
nilichukua vifaa vya kiroho pamoja na maombi ya mahali hapa. Namshukuru Mungu nimepona moyo, nimepona kifua, Nimepona ile goita ambayo walisema ina kensa.
Sawa. Moyo uko vizuri kabisa.
Yaani ni mzima kabisa.
Na kifua kimepona.
Yaani mzima kabisa.
Na kazi yako imetoweka.
Ni mzima kabisa.
Na goita naye imetoweka.
Ni mzima kabisa.
Ungenyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo. Hebu chapa tena makofi mazito. Sindikiza tena na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine nzito.
Namshuhudia mama wa wifi yangu.
Ndio.
Alikuwa amepatwa na roho ya ukichaa.
Kachanganyikiwa kabisa.
Ndio, alikuwa anapiga kelele mpaka walikuwa wanamfunga kamba.
Wa kufunga kamba.
Ndio.
Na hilo tatizo limemtesa kwa muda gani?
Ilimsumbua ndani ya wiki 2.
Kichaa kabisa.
Kichaa kabisa, wanafunga kamba. Siku aliponiambia wifi, ikabidi nikamwambia aje achukue vifaa vitakatifu mahali hapa na kupeleka kule Tanga.
Sawa.
Wifi akasafiri pamoja na vile vifaa Tanga.
Ndio.
Akaanza kutumia. Baada ya muda mfupi, yule mama ile hali ikamwachia.
Kichaa kimetoweka.
Kichaa kimetoweka.
Kapona kabisa.
Amepona kabisa.
Sielewi kwa nini unapiga makofi kidogo. Kigelegele chako kiko wapi? Ongeza tena amina nyingine nzito.
Wale watesi wakajulikana na mtesi mmoja amekata moto.
Kakata moto.
Ndio.
Wewe nyanyuka kwenye kiti chako, piga tena makofi mengine makubwa, sindikiza tena vigelegele vizito.
Kwa jina naitwa Stumai Ramadhani.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nimekuja kumtukuza Yesu mahali hapa.
Sawa.
Nilikuwa natafuta ujauzito ndani ya miaka 10.
Miaka 10 kwenye ndoa bila kupata mtoto.
Ndio. Toka mwaka jana mwezi wa 6 nimeanza kuhudhuria makongamano mbalimbali hapa.
Maombi hapa madhabahuni.
Na kadi ya partnership nayo.
Na kadi ya partnership nayo nayo.
Nahudhuria.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo nimepokea na ujauzito wa miezi 4.
Umepokea ujauzito?
Ndio.
Miaka 10 bila ujauzito.
Ndio.
Kujiungamanisha na ujenzi na maombi umepokea.
Nimepokea.
Sasa ni mama kijacho.
Ndio.
Wewe ungenyanyuka kwenye kiti ya mama, vigelegele viko wapi? Wa baba miruzi ya kutosha iko wapi? Hebu piga tena amina nyingine kubwa.
Yesu atukuzwe kanisa. Naitwa Anna Francis.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda tatu.
Wa kwanza.
Ushuhuda wa kwanza, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Nilikuwa nimeingia mahali hapa mwaka jana nikiwa na magonjwa mengi sana.
Ulikuja ukiwa na magonjwa mengi sana.
Sana sana, na
miongoni mwa magonjwa ambayo yalikuwa yanakusumbua ni ugonjwa gani na ugonjwa gani?
Pressure ilikuwa inapanda kila wakati. Na moyo ulikuwa mpana. Nilikuwa na sukari nyingi. Nilikuwa na magonjwa mengi.
Kwamba ulikuwa na pressure.
Pressure
imekusumbua kwa muda gani?
Yani hata siwezi kukumbuka kwamba
ni miaka mingi. Na sukari yako kwa kipimo ilikuwa inafika ngapi?
Ilikuwa inafika yani ni nyingi tu. Ila sasa ni
na vile vile ukasema pia na moyo ulikuwa ni mpana.
Na moyo ulikuwa mpana.
Kwa miaka mingi unasumbuliwa na matatizo.
Ndio.
Baada ya kufika hapa madhabahuni nini kimetokea?
Yani kwa kweli naishukuru sana madhabahu hii. Kwa kweli nimekuwa mzima wakati ambapo nilifika mahali hapa, nilifika wakati kulikuwa na ibada ya kugusa msalaba. Kwa hiyo wakati nilipofika kwenye ibada hiyo
ukagusa sasa msalaba.
Nilipogusa msalaba.
Baada ya kugusa msalaba umepona.
Nimepona.
Pressure imetoweka. Moyo uko vizuri kabisa. Na sukari iko vizuri kabisa.
Iko vizuri.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuze tena Yesu kwa makofi mazito. Ongeza tena vigelegele vingine vikubwa kabisa hapo ulipo.
Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina anaitwa Mwanaidi Singano.
Una shuhuda ngapi?
Tatu.
Wa kwanza?
Wa kwanza namshuhudia huyu mtoto nilimshika hapa. Alikuwa na shida ya moyo, moyo ulikuwa na tundu la kutosha.
Ni mtoto wako?
Mtoto wangu ndio.
Alikuwa na tundu kwenye moyo. Na hilo tatizo amekuwa nalo kwa muda gani?
Tangu azaliwe mpaka sasa hivi ana miaka 3.
Miaka 3 moyo wake una tundu.
Ndio. Baada ya kumpima pale Jakaya na kutumia mafuta ya
kwamba sasa baada ya hilo tatizo kumtesa kwa miaka 3 mkawa mmekuja hapa madhabahuni sasa.
Nilikuja hapa nikahudhuria maombi na nikatumia mafuta ya uponyaji na nguzo ya moto.
Sawa.
Mwanangu kumpeleka hospitali, madaktari wakasema operation imeahirishwa. Tundu alipo tena Kapona.
kapona.
Na pia alikuwa na nyama za pua na zenyewe zilitakiwa operation. Lakini cha kushangaza pia baada ya kutumia hivyo vifaa nyama za pua zimetoweka.
Nako kapona.
Operation hamna.
Na moyo uko vizuri kabisa. Akomeshaye mateso na matatizo ni Yesu Kristo ngomeni. Ungenyanyuka wewe kwenye kiti chako hapo ulipo, hebu mrudishie utukufu kwa makofi mazito na vigelegele vya kutosha.
Shuhuda ya tatu ni huyu. Alikuwa anasumbuliwa na pneumonia tangu kuzaliwa. Yaani akipumzika labda mwezi.
Na ana umri gani?
Huyu ana mwaka.
Sawa.
Nikawa nalazwa pale Tumbi.
Manake sasa ni mtu wa hospitali mara kwa mara. Baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi na kutumia hivyo ambavyo alikuwa anatumia dada yake.
Vifaa vya kiroho.
Ametoka ICU, maana alikuwa ICU.
Mtoto wako naye alikaa ICU. Kwa muda gani?
Kwa muda wa wiki moja.
Wiki moja kwa ICU. Kutumia tu vifaa vya kiroho naye amepona.
Amepona.
Na yuko mzima kabisa.
Yuko mzima.
Nyanyua tena mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo. Sindikiza tena na kigelegele kingine kikubwa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa.
Ni ziwa.
Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
But in Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.